Hali gani mpenzi mfuatiliaji wa channel yako namba 1 East Africa for Entertainment. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii hapa, nikukaribishe kwa kusubscribe kisha turn on notification ili usiweze kupitwa na story yoyote ile. Ishu nzima ya watangazaji kuweza kuhama kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine siku hizi imekuwa ni kama kitu cha kawaida hivi, kwa sababu tumeweza kuona watangazaji wengi hata ndani ya vituo vya Wasafi, Clouds na sehemu nyingine nyingi, hata ETV na EFM wameweza kupoteza watangazaji kadhaa pia, na wakiwa wanahama na kwenda kwenye vituo tofauti tofauti. Lakini kitu hichi hapa wengine wameweza kukipongeza na kusema kwamba ndio mtoto kakua, yani mtoto akikua basi lazima aende akatafute maisha yake. Wengi sana wameweza kuwapongeza watu waliohama, huku wengine wakiwaponda kwamba kwa nini wameweza kuhama kutoka kwenye vituo vyao na kwenda sehemu nyingine. Lakini moja kati ya sehemu kubwa sana na kituo bora sana cha matangazo hapa nazungumzia Clouds FM na Clouds TV. Hawa bwana wamekuwa ni watu ambao wanapata mapigo makubwa sana, kwa sababu mwanzo waliweza kumpoteza B Dozen. Maana B Dozen hapa sasa hivi tunavyozungumza ni mtangazaji wa EFM na ETV Tanzania, na B Dozen aliweza kujiachia kama miezi michache tu hapo nyuma iliyopita. Lakini siku ya leo bwana, kumeweza kuibuka tetesi nzito sana na imekuwa ni gumzo na story kubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakishangazwa na hiki kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu mtu ambaye anasemekana kuwa anakwenda kutoka Clouds sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa na ni mtu ambaye anaweza nikasema ni tegemeo pale kwenye vituo vya Clouds. Hapa namzungumzia AdamMchovu, nadhani wengi sana tunamfahamu jamaa huyo hapa, balaa lake zito sana pale ndani ya Clouds, na amekuwa ni mtu mwenye heshima kubwa ndani ya kituo kile pale cha Clouds. Bwana AdamMchovu leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuachia kiklipu fulani hivi ambacho ni kifupi, akiambatanisha na picha picha ambazo zote kwa pamoja yani zilikuwa zinaonesha announcement kwamba leo saa 3 usiku atakuwepo ndani ya vituo vya Wasafi. Na hiki kitu bwana kimeweza kuwa na maswali mengi sana kwenye vichwa vya watu, huku watu wakijiuliza kwamba ni kipi ambacho kinaendelea baina ya AdamMchovu pamoja na vituo hivi hapa vya Wasafi, ama kuna interview ama kuna nini ambacho kinakwenda kutokea siku hii hapa ya leo. Bwana, ni maswali mengi sana ambayo kila mtu anajiuliza na jibu lake mwisho wa siku analo mwenyewe AdamMchovu pamoja na timu nzima ya Wasafi. Maana tumeweza kuona hata Wasafi wenyewe kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kumposti AdamMchovu na kuwatahadharisha watu kwamba saa 3 kutakuwa na AdamMchovu ndani ya vituo vya Wasafi. Lakini asilimia kubwa sana ya watu wamekuwa wakisema huenda labda AdamMchovu anataka kutua mazima ndani ya vituo vya Wasafi na hataki tena kurejea ndani ya mjengo wa Clouds TV na Clouds FM Tanzania. Bwana, hiyo ndio moja kati ya story kubwa sana ambayo inasambaa kupitia mitandao ya kijamii, na mimi nikaona bora nikudondoshee ili uweze kuenjoy ma story ya town. Wewe kwa upande wako ili jambo unalionaje? Je, ni jambo jema AdamMchovu kuweza kudondoka ndani ya vituo vya Wasafi, ama unahisi Wasafi wanakwama wapi? Au na wewe unakubaliana kwamba AdamMchovu anakwenda kufanya interview ndani ya hivi vituo vya Wasafi? Bwana, anachokwambia tu ni kitu kimoja, baki hapa hapa, maana saa 3 tutaenda naye direct ili tujue kwamba ni kitu gani ambacho kinakwenda kuhappen ndani ya vituo vya Wasafi. Lakini pia tu unachokwambia usiondoke bila kusubscribe kisha turn on notification ili kila updates itakapowekwa uwe ni mtu wa kwanza kuiona.
Yes, bana ni aje, it's your girl Balexa hapa, unaangalia Tono TV Online na utakuwa na mimi kwenye kipengele chako cha Our Celebrity. Hapo tutakuwa tukizungumza na watu mbalimbali maarufu kuhusiana na vitu tofauti tofauti. Nikusihi tu fanya kusubscribe channel yetu kwa sababu kuna mambo mazuri mengi sana tumekuandalia. Ila usisahau kulike na kucomment pale unapoona kazi zetu. Utafeli vipi?